Rayvanny amjibu Diamond, "Ulinilipisha kisa sikukuheshimu kama Mbosso." Ni maneno ya Rayvanny wakati akifanya mahojiano na Elmando. Katika mahojiano yalifanywa na Elmando pamoja na Rayvanny, amejibu kauli ya Diamond Platnumz kuwa ukiona nimekulipisha msanii ujue haukuniheshimu kabisa. Msanii huyo Rayvanny mwenye heshima anamwachia free. Rayvanny alimpa Diamond Platnumz, amejibu hiyo kauli. Je, ni kweli hakumheshimu Diamond Platnumz? Ambapo mbali na hilo Rayvanny amefafanua ukubwa wake na ukaribu wake na Harmonize na kusema kuwa waliamua kumaliza tofauti zao na hata Harmonize hataki ugomvi na Diamond Platnumz. Kwa mjibu wa Rayvanny ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo aliweza kulipishwa na Diamond Platnumz. Katika kauli ambayo aliweza kuitoa Diamond Platnumz ni kudai kwamba kama msanii alimheshimu kama bosi, basi hawezi kumlipisha kitu chochote kama alivyofanya kwa Mbosso. Kwa hiyo Rayvanny anadai kwamba pengine na yeye alichokosea mpaka kalipishwa na Diamond bilioni 1.3, pengine hakumheshimu kabisa kama bosi wake, hivyo na kuweza kufunguka kwamba yeye pamoja na Harmonize waliamua kumaliza ugomvi wao na hivi sasa wako sawa tu, na hata Harmonize mpaka leo hii hataki tena ugomvi na Diamond Platnumz, ndio maana amekuwa akimuomba msamaha mara kwa mara. Mahojiano haya ameweza kuyafanya Rayvanny wakati akifanyiwa mahojiano na Elmando, na ndipo ambapo akaweza kufunguka kwa kudai kwamba kama majibu ya Diamond Platnumz ndio yalikuwa yale ya kudai kwamba hakumheshimu, basi huenda kweli alikuwa hana heshima, ndio maana alimlipisha. Lakini mbali na hilo, Rayvanny aliweza kufunguka pesa ambayo aliweza kuitoa kwa Diamond Platnumz wakati anaondoka WCB Wasafi kwamba sio milioni 800 kama wengi walivyokuwa wanadai, alitoa bilioni 1.3 ili kuweza kuvunja mkataba wake ambao ulikuwepo baina yake pamoja na lebo hiyo ya WCB Wasafi. Ikumbukwe Rayvanny baada ya kutoka WCB Wasafi aliweza kufungua record label yake ambayo inajulikana kama Next Level Music.